Tumeenda nusu fainali Master Langai. Sisi hii machi tulisema tunamwachia Mungu. Tukatoa mwaliko kwa shehe mkuu, tukatoa mwaliko kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa. Tumetumia mafuta hii hapa, imetupeleka nusu. Mafuta hii hapa imetupeleka nusu. Keba na biso. Hata niseme kitu. Ukichukia Simba umechukia maisha. Tanzania hamuna timu ambayo iko international zaidi ya Simba. Toka Tanzania jo East Africa, nchi ngapi za Afrika wa Mashariki? Tanzania, Kenya na Uganda. Hamuna timu ambayo inawakilisha Afrika mwenye mtano wa international. Ongeza Afrika Mashariki na Kati, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Pia bado unakosa timu inayofanya vizuri international ila Simba. Ongeza na nchi jirani Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Somalia na Sudani. Hamuna timu ambayo iko international. Njoo katika manchi za Umoja wa Mataifa wa Jumuiya ya SADC, katika nchi 16 panao timu mbili tu zenye uwakilishi katika mataifa kafu. Unaongelea Afrika ya Kusini na Tanzania ambayo inatoka Simba. Unachukia Simba yo za nani? Waambieni wapinzani wale mpinzani, ile machi ambayo ilipita ambayo tulifungwa mbili wakafurahi, walishangilia, walikuwa wanasherekea nini? Basepeli na nini? Wanafurahi na kitu gani?
Kiwango cha Pinpin Camara unakizungumziaje?
Hamuna kama yeye Afrika. Hamuna. Na pale yuko majeruhi, hajatimia, yuko na majeruhi. Pinpin Camara anacheza penati mbili mbele ya Mwarabu ambaye anatokea Misri. Nani Master Langai? Nani lokola yeye? Esate. Bado sisi tunaendelea na Mungu.
Kile kiumbe kingine.
Machi jinsi tulianza, msemaji alisema tunakabidhi kwa Mungu. Tukawaambia kwamba machi hii tukaongea na shehe mkuu, tukaongea na Bulldozer Mwamposa. Mimi jana nilienda kwa Mwamposa. Jana akaniombea kwa niaba ya washabiki zote za Simba na akanipatia mafuta, akasema ukifika jipake, mnashinda. Tumeshinda, mafuta hii hapa. Mungu anajibu ajibu.
Anajibu.
Mungu anajibu ajibu.
Kiwango
sema kwamba sisi machi tunapeleka kwa Mungu, walitucheka.
Njoo vile, njoo vile.
Keba na biso.
Kiwango cha Elie Mpanzu Isakibi.
Elie Mpanzu kibisa wala. Hivi nakwambia, hivi nakwambia Vinicius Junior ana kiwango kumfikia Elime. Nabii Elia aliwaambia wanafunzi wote wa movu bahari. Mungu ni Mungu tu. Sasa nakwambia hivi, waambie Waarabu wamelala sana mule ndani, watoke nje. Hapa pia pazuri kulala. Hapa pia pazuri kulala. Waambie Waarabu, Yabisa Bango, hata nje panao sehemu nzuri ya kulala. Mwambie golikipa wachezaji zao, hata nje unalala vizuri. Unalala vizuri. Nifunike na shuka jamani.
Mungu ni mwaminifu sana. Tushawaambia hivi, Simba Sports Club inaenda finali. Tunamshukuru Mungu tumeenda nusu finali tena kwa kishindo. Walikuwa wanataka kushindana lakini wameshindwa kushinda. Watashindana na Simba lakini hawatashinda. Kilichotokea leo hapo ni uwezo wa Mungu, tumevuka. Mpaka tumeenda kwenye penalty, issue ilikuwa sio ndogo. Penalty tulikuwa tunataka tukose, lakini Mungu ni mwaminifu, tumeenda nusu finali. Na mahesabu ni yale yale kama nilivyowaambia. Simba anaenda kucheza finali kombe la shirikisho barani Afrika. Na finali ataenda kucheza na Berkane. Nusu finali tunaenda kucheza na Zamalek. Itakuwa mkondo vile vile Dar es Salaam, alafu tunamalizia Egypt. Tukimalizia Egypt hapa sisi tunapata sare au tunamfunga hapa, kule tunapiga penalty tu wanatoka. Simba atacheza finali na Berkane. Weka nukta. Mbona kwingine kwa kugumu ila leo mwamini. Mbona wampigi makofi leo? Mpigieni makofi leo, Mungu katuvusha. Maana aibu hii tungeweka wapi sisi? Aibu hii tungeweka wapi? Haiwezekani leo Mwamposa yupo, mchungaji yupo, shehe wa mkoa yupo, alafu Simba sasa nusu finali. Hiyo haijawahi kutokea hata siku moja hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla leo kilichotokea ni kwamba Simba Sports Club siku ya leo tulikuwa tumejipanga kwenda nusu finali. Wao wataka kutuzuia tusiende nusu finali, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuvuka kwenda nusu finali. Na historia, mtu wa kwanza kuweka historia ni Simba Sports Club. Historia kaiweka siku ya leo na mimi nimebahatika kuiona nusu finali. Sijaona kuona nusu finali, ila leo nimeona nusu finali. Toka nizaliwe Simba akiingia nusu finali. Hata wewe leo hii kitendo cha kuja hapa Benjamin Mkapa ni bahati iliyoje. Nafasi kama hizo kama chache sana.
Miaka 10 baada ya miaka mingapi? Kwa hiyo sasa hivi Zamalek alipo huko anajua Simba tayari kashavuka. Kwanza anamwogopa Simba kwa sababu tayari amewahi kumtoa. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunaenda nusu finali. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tupe kidogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, nimeweka historia. Mwaka 93 nilikuwa bado mdogo nasoma. Nilikuwa kijijini Kibinda. Kipindi hicho Simba inafika mpaka fainali. Lakini nashukuru, nasema vipi safari hii kama Simba isingeenda nusu fainali, Mwamposa leo kanisa yake tungetakutia moto. Lakini nashukuru kwamba leo mambo yamefanyika, na hii sio, nasema vipi mwaka huu Simba Sports Club ili kombe tunalileta nyumbani. Ili kombe hatumwachii mtu, na safari hatuachi kombe lolote. Sijui kombe sijui la CRDB, sijui kombe la ligi, maana wenzetu wamesema waingize timu wasiingize. Nasema vipi tunabeba la ligi, tunasema CRDB tunabeba na lile. Makombe matatu kama ilivyofanya Manchester mwaka 99, ndio Simba mwaka huu anafanya hivyo hivyo. Tunashukuru hilo. Mwamposa tunakushukuru, Shemkuu tunakushukuru, na mbuzi pia walikuwepo, kazi imefanyika. Tunashukuru watu wote, viongozi wetu wamefanya kazi nzuri, wachezaji wetu wamefanya kazi nzuri inayotakiwa. Nasema vipi, na huyu mwenye nani meneja wa uwanja aendelee kukaa pembeni, atuachie uwanja. Mwelewa bana, sisi tuendelee kushiriki. Na mwaka huu kombe tunalileta. Marehemu Magufuli alisema Simba ndio timu ya kwanza ilete kombe la Afrika, na marehemu sisi basi mwaka huu tutampelekea kombe pepe kaburini kwake. Marehemu Magufuli, huko ulipo, subiri kombe tutakuletea huko huko Chato. Marehemu Magufuli tutakuletea kombe Chato.
Tumeweza. Nimeenda nusu finali, lakini bila shaka mchezo ulikuwa mgumu. Dakika 45 watu wengi waliamini Simba angeweza kumaliza mchezo, lakini imekuwa tofauti mpaka kwenye mikwaju ya penalti. Tunazungumziaje?
Kikubwa kwanza tumefuzu alhamdulillah, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pongezi kwake Camara. Camara akafanya kazi kubwa sana. Uwanja ndio ulikuwa unatusaliti kutokana na mvua kubwa ilionyesha. Unahitaji maboresho makubwa ili tuweze kwenda mbele zaidi. Cha kujipanga sasa hivi ni kumsubiri Zamaleki. Uhakika kabisa Zamaleki ndio tutaingia naye nusu finali na tutaanzia nyumbani. Inatakiwa tumalize mapema mechi ya nyumbani ili kule tuende tukarelax tuingie finali. Bas, kikubwa dua, kikubwa dua. Hii tumevuka. Tumevuka. Hii tumevuka. Tumevuka. Hii tumevuka. Tumevuka. Simba! Nguvu moja. Simba! Nguvu moja. Simba! Nguvu moja. Ubaya! Nguvu moja. Ubaya! Ubaya! Twende!
Kashogi, tumzungumzie Dese Mukwala, ameweka wa.
Mimi namuita Saibogi. Nimempa jina Saibogi na nilimwambia leo Baraka Mpenja huyu anatakiwa aitwe Saibogi. Saibogi ni mtu mgumu, mtu mgumu mwenye nguvu, hafi. Ndio huyo Dese Mukwala, nadhani mmeona kitu alichokifanya, na kwa sababu ya uwanja tu angefunga zaidi leo. Umeona kuna nafasi kibao alikuwa anakosa kutokana na uwanja wenyewe. Insha Allah nusu finali watamjua Dese Mukwala mzuri vizuri zaidi. Nusu finali watamjua Dese Mukwala vizuri zaidi.
Elie Mpanzu.
Eli anaitwa Volcano. Leo nimetabiri kabla ya mechi, nilikuwa nawaambia watoto wangu mchezaji bora wa mechi atakuwa Elie Mpanzu. Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia subirini mtaona, na nikasema atafunga goli na akafunga goli. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye sio hadhi yake kucheza Tanzania tena. Hadhi yake ni kucheza Ulaya, sio Afrika tena, ni Ulaya. Nadhani umeona hamna mchezaji ameweza hata kumkaba 1 on 1, hamna 2 against 1 hakuna, 3 against 1 hakuna, hakuna anayemweza Elie Mpanzu Afrika. Elie Mpanzu ni wa dunia yake peke yake.
Simba yetu.
Shukran sana. Poa.